Uwepo wa Samia League Cup ya mwaka 2024. Lengo la Samia Amani League ni mwezi huu wa tatu, tuko katika mwezi wa amani na maridhiano, ambako kilele chake tunatarajia kiwe tarehe 6 mwezi wa tatu. Na kitaifa maadhimisho ya maridhiano au ya jumuiya hii ya maridhiano na amani tutakwenda kufanya katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo kama sisi kama wilaya ya Kyela katika kuadhimisha mwezi huu wa amani na maridhiano, tutakwenda kuadhimisha kwa njia ya michezo, ambako tumeandaa ligi ambayo ligi hii tunaitambulisha kama Samia Amani League. Na tuseme ligi hii imeanza kuanzia tarehe 26 mwezi wa pili na tunatarajia fainali zitachezwa siku ya tarehe 4 mwezi wa tatu 2024, na atakayeibuka mshindi basi atakwenda kukabidhiwa kombe hilo. Na lengo mahususi kwa ajili ya kufanya maadhimisho hayo au kwa ajili ya kufanya michezo hii ni kuleta uelewa kwa wananchi juu ya uwepo wa jumuiya hii ya amani na maridhiano, na kila wilaya inayo jumuiya hii ya amani na maridhiano ambayo inajumuisha dini zote, na kupitia jumuiya hii wanasimamia jukumu zima au wanaishauri serikali katika masuala yote yanayohusu mambo ya maridhiano na amani, lakini pia ni watafuta amani. Na pia lengo lao pia ni kujumuisha watu na kuhakikisha kwamba tunakuwa na upendo, hatubaguani kupitia dini wala makabila yetu. Kwa hiyo katika kuleta uelewa na kuambia wananchi juu ya jumuiya hii ya amani na maridhiano, tutakwenda sisi kama wilaya yetu ya Kyela kufanya michezo, na kupitia michezo hii ujumbe ambao unatuongoza ni kwamba Tanzania ni wamoja na sisi ni wamoja. Kwa hiyo hii ndio kauli mbiu ambayo tutakwenda kutembea nayo katika hii Samia Amani League ambayo inafanyika katika wilaya yetu na ambayo imeanza kucheza kuanzia tarehe 26, na tunategemea kilele au fainali ya maadhimisho haya au ya ligi hii iwe tarehe 4 mwezi wa tatu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaalika wananchi wote katika kilele cha siku ya Jumuiya ya Amani na Maridhiano ambayo kama ambavyo tumesema kitaifa yatafanyika mkoa wa Mbeya tarehe 6 mwezi wa tatu. Wote tujumuike kwa sababu sisi sote Watanzania ni wamoja na sisi sote ni ndugu. Twende tukajumuike katika kusherehekea siku hii ya amani na maridhiano, kwa sababu sisi sote ni mashahidi kwamba nchi yetu imekuwa na amani na sisi tumeendelea kuishi kwa amani. Kwa hiyo twende tukasikilize na kupata elimu mbalimbali katika siku hii ya kilele cha amani na maridhiano ambayo itafanyika mkoa wa Mbeya siku ya tarehe 6. Niwaombe sana wana Kyela, twende tukajumuike na Watanzania wote siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa tatu, tuadhimishe pamoja siku ya amani na maridhiano. Asanteni sana.
Mheshimiwa, pengine wito wako kwa wananchi kuhusiana na mashindano ambayo yanaendelea kwenye uwanja wa Mwakangale Samia Aman League ambayo ilianza kulindima jana kwenye uwanja wa Mwakangale tukishuhudia michezo miwili, hatimaye leo naenda tena kushuhudia michezo miwili. Wito wako kwa wananchi, wadau wa soka na wadau wa maendeleo ndani ya halmashauri ya Kyela.
Niwaombe sana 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 wadau wa maendeleo, lakini pia wadau ambao wanapenda michezo, na ninatambua wazi kwamba wana Kyela wanapenda sana michezo hasa mpira. Niombe tujitokeze kwa wingi kwenda kusupport hii Samia Amani League, lakini pia tujitokeze kwenda kuona vijana wetu jinsi ambavyo wanasakata kabumbu katika viwanja vyetu vya Mwakangale, na kupitia vijana hao tutakwenda pia kuona vipaji ambako vinapatikana katika wilaya yetu ya Kyela. Tuvisapoti vijana wetu, lakini pia twende kukuza vipaji vyetu. Wazazi waruhusu vijana kushiriki michezo mbalimbali, kwa sababu kupitia michezo hii ndiko ambako vipaji mbalimbali vinaibuka.
Asante sana.
Lakini pia mheshimiwa, kwa upande